Naam, mtazamaji, tatizo la ngiri au henia limekuwa likiwasumbua watu wengi sana, na wengi wamekuwa wakitumia dawa mbalimbali pasipo matokeo. Wamekuwa wakifika sehemu mbalimbali kupata msaada, lakini wamekuwa hawapati msaada kama inavyotakiwa. Sasa leo nataka nikueleze sababu ambazo zinaweza kukusababisha kupata tatizo hili la ngiri. Sababu namba moja, mtazamaji, ni udhaifu wa misuli ambao mara nyingi unajitokeza maeneo ya tumbo na mara nyingi inakuwa tumbo la chini, chini ya kitovu. Mara nyingi kunapokuwa na udhaifu wa misuli, ambao udhaifu huu watu wengi wanaurithi kutoka kwa wazazi. Sasa udhaifu wa misuli ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kukupelekea kupata changamoto ya ngiri, kwa sababu eneo lile lenye udhaifu, kiungo kingine hasasa utumbo unaweza ukajipenyeza na kutengeneza uvimbe eneo lile, hali ile na kupelekea wewe kupata changamoto ya ngiri au henia. Lakini sababu nyingine, mtazamaji, ni kubeba vitu vizito. Vitu vizito sasa naongelea watu ambao wananyanyua vyuma, inaweza kupelekea ukapata changamoto ya ngiri. Lakini sio hao tu, kuna watu ambao wanafanya kazi za kubeba vitu vizito, wabeba mizigo, beba vitu vizito ambavyo kimsingi vinakuwa ni vizito sana tofauti na uzito wako. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kapelekea ukapata tatizo hili la ngiri au henia. Lakini vile vile sababu nyingine ni kukohoa kwa muda mrefu. Unapokohoa kwa muda mrefu huwa unatengeneza shinikizo maeneo ya misuli ya tumbo, hali ile ambayo inaweza kupelekea udhaifu ule ukapelekea wewe kupata changamoto ya ngiri. Hapa naongelea watu ambao wanavuta sigara. Watu ambao wanavuta sigara kwa muda mrefu mara nyingi wamekuwa wakiathirika na vikohozi vya mara kwa mara. Lakini sababu nyingine ni kupata haja ngumu. Haja kubwa unapata ngumu sana mara kwa mara. Watu wenye tatizo la constipation, unapokuwa na tatizo la constipation upo kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu wa ngiri. Kwa hiyo ni muhimu sana ukatafuta matibabu, ni muhimu sana ukafika Lupimo Sanitarium Clinic ukaweza kusaidiwa tatizo la constipation, kwa sababu moja kati ya madhara ambayo unaweza kuja kuyapata ni kupata tatizo hili la ngiri au henia. Kwa hiyo mtazamaji, ziko sababu nyingi nyingi sana. Kama una tatizo hili la ngiri, hebu chukua hatua, fika Lupimo Sanitarium Clinic. Na uzuri ni kwamba hapa ninapozungumza na wewe ninayo dawa nzuri ambayo inaitwa Ngiso Herb. Dawa hii imekuwa mkombozi kwa watu wengi wenye tatizo la ngiri. Mara baada ya kuitumia, maumivu yale yameisha na ule uvimbe ukaisha kabisa, akarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunakualika na wewe uweze kufika ili uweze kupata msaada, uweze kupata dawa hii kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Tunapatikana mikoa mbalimbali. Chukua namba yetu ya simu, tupigie, tuwasiliane. Karibu tena wakati mwingine. Ulikuwa na mimi Tabibu Emmanuel Madila kutoka Lupimo Sanitarium Clinic.